There is some couple of situation if you are in, you need to ask yourself why I am in. You need to ask and ask again, why am I passing through this? Because kuna vitu vyenye zinaletwa ndani ya maisha ya mtu kwa ugaidi. Kuna vitu ambao zinakuja kwa kutokusikiliza ama kusikia kila ambacho Mungu anachokuambia. When we are checking on the word of having pride ama kuwa na kiburi. Kiburi ni kitu kibaya na kiburi ni kitu ambacho hakifai kamwe kabisa. Unafaa kuomba Mungu akusaidie ili uepukane na kiburi, pride, kujiona kana kwamba wewe ndio unaweza, kujiona kana kwamba wewe ndio ule mzee mwenyewe, ndio ule mzee, yani bila wewe huyo mwingine hawezi kabisa, yani huwezi kusaidia ama kutaka kuokoa hata mtu mwingine. Pride is something so very bad. Unapaswa kuomba Mungu akusaidie kuepukana na mambo ya pride ili upate kufaulu na kufika mbali. When we are checking the word of pride in the book of Hosea chapter 7 verse 10, and the word of God saying there, kiburi cha Israel. Israel ni watu ambao wanapendwa na Mungu, ni watu ambao walichaguliwa na Mungu, ni watu ambao Mungu alikuwa anawadhamini sana, lakini Israel sasa amekuwa na kiburi. Mbona Mungu anamkataa? Mbona Mungu anamwacha? Omba Mungu asije akakuacha, asije akakukataa, asije akakutapika, asije akakuweka mbali kwa sababu ya kiburi, kwa sababu hakuna kitu ambacho huwa kinadumu. Sometime unaweza kuwa na kiburi kwa sababu uko na mali. Sometime unaweza kuwa na kiburi kwa sababu unaona umefika. Sometime unaweza kuwa na kiburi kwa sababu unaona wengine hawana maana. Unajiona kana kwamba uko na kasi kubwa, lakini you don't know about tomorrow. Hiyo kasi inaweza ikaisha. You don't know about tomorrow. Hiyo biashara inaweza ikasambaratishwa, so you need to have a pure heart, moyo safi, moyo wa kuhudumia, moyo wa kukaa na kila mtu, kujua vile ambavyo una associate na watu ni kitu cha muhimu sana. So hata Israel ni mtu ambao alikuwa anapendwa na Mungu na jinsi ambavyo alivyokuwa anaendelea vizuri, lakini sasa Mungu anamkataa kwa sababu ya kuwa na pride. Kwa sababu after kupata pride, after kupata kiburi, Mungu ambatani na watu wenye kiburi. Mungu anaambatana na watu wenye wanamsikiliza. Hebu sikiliza mahali hapa as we continue. Kiburi cha Israel kina shuhudia dhidi yake, kinashuhudia, yani matendo zile ambazo mtu anatenda, unaona tu hiyo ni kiburi. So when you say that kiburi cha Israel kinashuhudia dhidi yake, lakini pamoja na hayo yote akurudi kwa Bwana Mungu wake wala kumtafuta. Pamoja na hayo yote akurudi kwa Bwana Mungu wake wala kumtafuta. Mbona arudi kwa Mungu? Mtu anapaswa kurudi kwa Mungu ili Mungu akuelimishe zile njia ambayo unapaswa kuendea, Mungu akufundishe vile ambavyo unapaswa kutembea, uachane na hiyo pride, ukuwe mtu ambaye ako na moyo safi. That is a artist sing and say, niumbie moyo safi, niumbie moyo iliyobondeka, yani moyo safi, moyo ambao inafaa kabisa. Mungu hupenda wale ambao wako na moyo safi. Let us check here kwa sababu tuko na muda ya dakika kidogo tu, and then nikuache mahali hapo. Hosea chapter 5 mstari wake ni wa 13. Maandiko inasema hivi: wakati Ephraim alipona ugonjwa wake, naye Yuda vidonda vyake, ndipo Efraimu alipogeukia Ashuru na kuomba msaada kwa mfalme mkuu, lakini hawezi kuponya wala hawezi kukuponya vidonda vyako. Yaani yule mtu unayeendea ni mtu ambaye hawezi kukusaidia. Just pray God to give you the pure heart. Omba Mungu akupatie moyo safi. Niumbie moyo safi, moyo uliobondeka, moyo uliovunjika mbele yako, moyo unaofanya vitu ambazo unasotaka we mwenyewe. Basi Mungu atakuinua, Mungu atakuponya, Mungu atakuweka juu, atakuweka another level. It doesn't matter where you are today, lakini uweza na nguvu ziko kwake. Hakuna kila ambacho kisichowezekana kwa Mungu, yote inawezekana kwa Mungu. So heri wale wamngojao, heri wale wamtafutao na kumtafuta kwa bidii. May the Lord raise you up. May the Lord help you To go forward. May the Lord help you to see a great things in your life. So therefore you can continue walk with him, you can continue do his will and receiving the blessing of God that God is maybe saying upon to your life. Kwa sababu Mungu anapoongea huwa anaongea mambo yale yanayofaa na yanayostahili katika maisha letu, jinsi ambavyo anavyoona ni vyema. Mungu akubariki na kuonekania. Uombe Mungu akusaidie uepukane na kiburi, uepukane na mambo yasiyofaa, ufuate yale yanayofaa na upate kuinuliwa. Na Mungu akubariki na akutende mema. Wish you all the best. If you do not follow, follow. If you do not subscribe, subscribe to our YouTube channel. I believe that more video to come and you will receiving a great teaching every day, every time, vile ambavyo Mungu atakavyokuwa ananiwezesha kuzileta kwa njia inayofaa. Mungu akubariki na akutende mema. Wish you all the best. Ukiwa mahali hapo unagonjeka, uko na dhiki na shida mbalimbali na hujui jinsi ambavyo unaweza kuziondoa, wasiliana pamoja nami. Shalom and shalom, bye bye.